Ambapo mshindi wa nafasi ya urais alitangazwa. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni za uchaguzi za mwaka 2020. Hata pale wagombea husika walipokata rufaa katika tume ya uchaguzi ngazi ya taifa, sehemu kubwa ya rufaa zao hazikutolewa majibu na hivyo kuwanyima haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Pili, kulikuwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na utekaji, utesaji, vipigo, mauaji na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wa kisiasa na kiserikali, ikiwa ni pamoja na wakuu wa mikoa, wilaya na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Takriban maeneo yote ambapo wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa, kwa mfano Ruangwa, Kilosa, Mvomero na Gairo, yaligubikwa na vitendo hivyo. Zoezi la kuwaapisha mawakala liliendeshwa kinyume cha kanuni ya uchaguzi ya 2020 na kupelekea sehemu kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kushindwa kula kiapo na hivyo kusababisha baadhi ya vituo kukosa mawakala wa vyama vya upinzani. Kwa kuzingatia msimamo huo, CUF Chama cha Wananchi kimefikia maazimio yafuatayo. Kuanzia sasa, CUF Chama cha Wananchi hakitashiriki uchaguzi wowote hapa Tanzania mpaka itakapopatikana tume huru ya uchaguzi. Kuanzia sasa, kwa kushirikiana na wadau wengine, CUF Chama cha Wananchi kitajikita katika kuwahamasisha Watanzania kwa njia mbalimbali kupigania katiba mpya yenye misingi ya demokrasia na utawala bora. CUF Chama cha Wananchi kinawaomba Watanzania wote bila kujali chama, wanaopenda haki nchini kote kufanya ibada maalum siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba 2020 kwa kufunga, kula mchana na kufanya dua na maombi baada ya kufungua. Kila mtu kwa imani yake, dua na maombi yatajikita kumwomba Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya haki juu ya kile kilichotendeka katika uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa hiyo tunatoa wito kuanzia kwa waandishi wa habari, Alhaki tiketi ya CUF Bi Zainabu Mndolwa yupo hapa, alipata kura 0 katika kituo ambacho yeye na wanafamilia yake ya watu 7 walipiga kura, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura, ameshikwa kweli, na kwamba CCM ilivyokuwa imara na hivi, na yeye kawapigia kura CCM, kwamba hata yeye ile kura yake ambaye alijipigia yeye mwenyewe na wanafamilia nayo haikutokea, amepata 0 kwenye kituo alichoenda kupiga kura. Maana wizi ulivyofanyika, hata aibu hawana watu hawa. Ni hatari, ni balaa kuzidi corona. Aidha, ukichunguza matokeo ya uchaguzi kwa kuzingatia vyama, utabaini kwamba matokeo yaliyotangazwa yalikuwa yameshapangwa na hayatokani na yale ya wapiga kura. Mfano, rejea matokeo ya majimbo ya Dar es Salaam, Mbagala, Temeke, Segerea na Ubungo. Karibuni wagombea wetu wote wamepata kura zilizofanana na nafasi zilizofanana. Kila jimbo ni wanne katika orodha ya wagombea waliojitokeza. Ubakwaji huu wa demokrasia ni kinyume na ibara ya 15(1) na ibara ya 16(1) na ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ubakwaji huu unakwenda kinyume cha maazimio mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania kama nchi imearidhia, ikiwa ni pamoja na azimio la Jumuiya ya Madola la Harare la mwaka 1991.